KASACO TV, we make it happen.
Karibu sana na hujambo zoni ya 14 kama kawaida za ligi ya KASACO raundi ya tatu, na kama unavyoona mbele ya kamera hizi za KASACO TV ni mechi ya utani jembe Muungano 7 dhidi ya Alliance. Kama unavyoona tunazoea kuwaita hawa Black Stars, wazee wa rangi nyeusi, lakini pia rangi ya majifu ikiwa ubavuni. Mimi ni Captain Eli Milagroso John Robert kwenye maswala mazima ya mitambo, na moja kati ya nafasi ambazo unaweza ukasema zitachukua fursa kubwa kwa ajili ya kuburudisha. Hii ni KASACO TV, like, comment, share, subscribe KASACO TV kwa ajili ya kupata update ambazo zinaendelea kujiri hii leo kutoka KASACO TV. Ni moja kati ya raundi ya 16 bora yenye mtoano ambayo KASACO TV inaburudisha kweli kweli. Muungano 7 wakiwa hii leo wamekuja kivingine zaidi kwa ajili ya kumenyana na timu ya Alliance, na vikosi ambavyo vimepata fursa ya kuanza upande wa timu ya Muungano 7 ni pamoja na golikipa Katos Anyanga ambaye leo amevalia jezi nambari 30, lakini pia yupo Etando Dogomesi huyu ambaye ni jezi nambari 12, yupo Dembele Vincent Bigirima na jezi nambari 13, lakini Idi Ramadhan jezi nambari 2, yupo Idi Ramadhani wa pili ambaye ni jezi nambari 5, yupo Emil jezi nambari 7, yupo Espoir Ngena mchezaji huyu ambaye anacheza kwa mkopo kutoka timu za Otrua, Mwene Tombwe jezi nambari 10 na Hatari Hathan jezi nambari 6, Wilonja Mtoka huyu ambaye ni V Pulling ambaye tumemzoea sana jezi nambari 11 mgongoni, lakini Lucky Dube jezi nambari 45 mgongoni. Hii ni KASACO TV, na upande wa timu ya Alliance ni pamoja na golikipa Onana, lakini nikiangalia pembeni pale yupo Zimbwe ambaye atakuwa moja kwa moja anashirikiana na upande mwingine Kicho, na katikati pale ni Super Maestro Dewing ambaye atakuwa anacheza na kikosi kipya kweli kweli, Aaron Niyongabo, Olovi Super Hero, Tony Cruz wa Togo pamoja na Captain Donald Victor watakuwa moja kwa moja wanakupa burudani upande wa timu ya Alliance. Karibu sana kwenye matangazo ya moja kwa moja hatua ya 16 ambayo itakuwa inatoa burudani hapa kwenye uwanja wa Save kati ya Alliance na timu ya Muungano 7. Yes, karibu sana na hujambo Save Muungano 7 dhidi ya timu hii ya Alliance, na tayari wameanza kulisakata hapa kwenye uwanja wa Save. Lucky Dube Tanganyika anacheza pembeni kwake Ramadhani Eid Tembele anarudisha sifuri kabisa kwa Eid Ramadhani. Anajaribu kucheza kule Niyongabo Aaron Dembele cheza ndivyo sivyo na mali mezama nje, itakuwa ni ya kurusha kwa faida ya timu ya Alliance. Niyongabo Aaron arusha kumtafuta Olovi Bigiriman Dembele anautoa nje na utakuwa ni ya kurusha kwa faida ya timu hii ya Alliance. Msuva anapokea Niyongabo Aaron, Lucky Dube ficha mali ile vizuri, Ramadhani Idi Dembele, Idi Ramadhani tena jaribu kucheza katikati, anapoteza mali ile. Fundi wa kabumbu Victor Donald anajaribu kucheza, lakini umakini wa mchezaji Tanganyika umekuwa ni adimu zaidi. Cheza vizuri sana Zimbwe Mohamed Hussein anamwaga maji katikati kujaribu kumtafuta Super Hero, na kibendera anasema offside. Tafsiri inasema offside. Alijaribu kupokea pesi lakini ilikuwa haina ubunifu zaidi, na hatari Lucky Dube anaanza kwake Dembele. Pulling. Cheza kavu pulling. Anapoteza mali ile. Anashikilia mali Athani. Cheza vizuri kwa Ngena, lakini mipango sio matumizi, na kabumbu imekuwa yenye spidi zaidi. Golikipa Onana anabembeleza tu pembeni na ameanza kwa kichoo. Tony Cruz cheza katikati vizuri kwa Msuva, ondoka na mali ile, aweka katikati kujaribu kumtafuta Watogo, lakini Ramadhani Idi ameutoa nje na utakuwa ni wakurusha kwa faida ya timu ya Alliance.
Anaanza Toni Kroos kwa kichoo, cheza katikati vizuri kwa Victor Donald Fundi Super de Winge levo katikati kumtafuta Niyongabo Aaron, lakini mipango sio matumizi na amali imeenda ndivyo sivyo. Katos anayo mali na ameanza pembeni kwake Vincent Bigirimana Dembel jaribu kudive, cheza vizuri sana V pulling Hassan hatari Hassani kaanga katikati, lakini cheza ndivyo sivyo. Aman pokea pesa kutoka kwa Toni Kroos, lakini mali imeenda ndivyo sivyo. Ramadhani Idi kwa Dembele. Dembele anacheza kwa V pulling, lakini anayo amemwaga maji katikati kule, mali inaondoka, ameondoka nayo vizuri. Emil Captain anacheza ndivyo sivyo, na Kicho ameichukua, amemwekea Dewinge pembeni kule. Aman chia Kicho tena anacheza kwa Niyongabo. Niyongabo anacheza kwa Olovi, nipe nikupe kabumbu biriani Lupaso kweli kweli, superhero anafuatwa na Lucky Dube Tanganyika, ficha mali ile, anamwaga maji katikati, lakini hakuna mtu wa Togo anampa, wajaribu kucheza, lakini Zimbwe alikuwa tayari ameotea, alikuwa amejenga banda tayari wakati akipokea pesi kutoka kwa mchezaji wa Togo. Mashabiki wanazoea sana kumuita Haaland, mchezaji ambaye anashiriki ligi ya kwanza kabisa akitoka timu za Barcelona. Na wanza tayari Tanganyika, Ramadhani Idi Dewinge anayo mali ile, miguu kama mikono hivi, weka boli katikati, anakataa vizuri Ramadhani Idi. Idi Ramadhani tena Dogomez jaribu kucheza, Watogo wamefanya block. Dogomez tena amemwekea hatari Hasani, jaribu kucheza kwa mchezaji Mwene Tombwe, lakini mali imeenda ndivyo sivyo. Dogomez kwa Mwene Tombwe tena, Dogomez ana level katikati kule, anacheza vizuri Emil, lakini cheza ndivyo sivyo. Dembele anacheza kwa V-pulling tena, cheza V-pulling, cheza ndivyo sivyo. Ngena Niyongabo Aaron anacheza vizuri kwa Olovi, tulia vizuri na Kabumbu, ameambiwa piga mbele kule. Suva pigwa chenga vizuri, anabaki jaribu kuondoka na ball, lakini Ramadhani Idi amesema mimi si barabara ya kupitisha kabumbu kama na hizi zenye upesi zaidi. Cheza Dewinge, jaribu kucheza Haaland, lakini ameokoa tena Ramadhani Idi. Mwene Tombwe, cheza ndivyo sivyo. Msuva cheza kwa Haaland, cheza ndivyo sivyo, jaribu kutafuta super hero, lakini Katos golikipa ana macho ya ziada na tayari anashikilia mali ile mkononi na anajianzisha tu level pembeni, cheza vizuri sana hatari. Dogomes cheza kicho. Idi Ramadhan hatari, cheza vizuri kicho. Victor Fundi Zimbwe Mohamedi jaribu kucheza lakini kutana na hatari, mali na picha ile, cheza vizuri sana Idi. Victor Fundi yupo chini Zimbwe kule baada ya kuchezewa ndivyo sivyo na jezi nambari 10 ambaye ni mchezaji mwenee. Na tayari Angalia refari na amesimama Zimbwe. Ianza tayari Toni Kroos kucheza Haaland, lakini mali imeenda ndivyo sivyo. Ramadhani Idi Dogomes cheza ndivyo sivyo, cheza vizuri sana Idi Mwene Tombwe. Idi tena Victor Olovi fanya bloku tayari Lucky Dube Msuva mwekea Niyongabo Aaron, shikilia mali ile, jaribu kumkanda pale, cheza kule katikati. Msuva tayari amefikia mali ile, mchezaji Amani anambembeleza tu kama aondoki hivi. Niyongabo Aaron mwaga maji katikati kule, anakataa Dogo Messi. Amani anamwekea Zimbwe Mohamed, anasema kuna mtu kule nyuma, cheza ndivyo sivyo, na tayari mchezaji Zimbwe anaurusha katikati ya uwanja wa Togo. Toni Kroos Gata Dembele Vipuling jaribu kupiga kofi kumtafuta Naoza Emil, weka katikati kule. Mwene Tombwe anarudi na mpira katikati ya uwanja tena, cheza vizuri sana Dembele kwa Ramadhani Eid, anayo mali tayari Olovi, na unawekwa kule kujaribu kumtafuta Watogo, lakini spidi yake imekuwa ni ndogo zaidi. Watogo anakutana na Idi Ramadhani na tayari amecheza foul. Na uanza tayari Hatari Hassan kwake Dogo Messi, anamkanda vizuri lakini anakutana na Angongo hatari sana. Cheza katikati vizuri, Olovi anajaribu kupiga chenga, anapoteza mahali ile. Ramadhani Idi anawekea mchezaji Mwene Tombwe, lakini mipango sio matumizi. Kakutana na mchezaji hatari zaidi, Super Maestro the Wing, na itakuwa ni kona ile. Cheza katikati kule, Olovi cheza vizuri sana Onana. Dogo Messi chukua mali lakini amehama far post kweli kweli. Jaribu kucheza mali mezama nje na itakuwa ni ya kurusha kwa faida ya timu ya Alliance. Cheza katikati kule, Dogo Messi na kwa jahazi na mali mezama nje. Zimbwe Mohamed kwa Toni Kroos, lakini kapishana na gari la mshahara baada ya Pescu kutokuwa na sura ya mpira. Hatari Emil Nahoza, hatari tena Asani, hatari jaribu kucheza kwa Mwene Tombwe, lakini amekuwa ni beki wa Alliance. Tonad Dewinge aficha mali ile vizuri, anaugonga kofi kumtafuta Niyongabo Aaron. Cheza vizuri sana kwa Victor tana na Lucky Dube, amewekea mzee wa spidi superhero, ficha mali ile vizuri, anapigwa chenga Dembele, anaweka katikati kule. Dogo Messi anacheza vizuri na kabumbu bado inaishi. Dembele, Ramadhani Idi mwekea Dembele tena, lakini mawasiliano yanasua, aweka katikati, mali inapita ile, anakutana na mtu hatari, mtu na nusu, naweka sifuri kabisa kwa Onana. Kicho Cheza katikati ya uwanja kwa Msuva. Zimbwe Mohamed Kisigino Biriani, Toni Kroos cheza sifuri kabisa kwa kichoo. Hii ni lupaso kweli kweli. Ana level huko, lakini position ya Super Hero inasema hiyo ni offside, clear offside. Kwa nafasi ya kucheza offside anayo mali Tanganyi Alake Dube, mchezaji wa kulipwa huyu kutoka timu ya Asku, na uanza katikati, jaribu kucheza Mwene Tombwe, lakini Dewinge anacheza ndivyo sivyo, anaingia kabumbu ile, cheza ndivyo sivyo. Mchezaji V Pulling Wilonja Mtoka amepewa maharage ambayo yametengwa vizuri zaidi, lakini kuyala tu yakawa ni chachu kweli kweli. Alikutana face to face na Ona na ilikuwa ni nafasi ya wazi ile, akawa amempa tu sili hayo maharage bwana. Nimeyakataa ya bure haya braza, utayalia baada ya dakika 90 za mchezo. Olovi Msuva, Zimbwe Mohamed acheza katikati kule, jaribu kucheza Super Hero wa Togo, anaondoka na mali wa Togo, cheza ndivyo sivyo. Golikipa Katos anayo mali ile na ameanza sifuri kabisa kwa Vincent Bigirimana. Dembele jaribu kuweka katikati vizuri kwa athari, anapoteza mali ile. Niyongabo Aaron cheza vizuri katikati, Msuva kipokea pesi kutoka kwa Captain Toni Kroos. Network mbaya kweli kweli na mali tayari imezama nje, bado inaishi uwanjani na itakuwa ya kuchezwa moja kwa moja, inakuwa ni ya kurushwa kwa faida ya timu ya Muungano 7. Dembele V Pulling anakutana na Olovi, anacheza tena Dembele, Ngena Ramadhani Eid Mwene Tombwe. Dembele anacheza ndivyo sivyo, jaribu kucheza kule, Olovi anamwekea Super Hero, ameingia hatari kwenye box. Super Hero anajaribu kumvisha gauni lakini Tanganyi amekataa. Msuva weka shuti kule, anakataa Ramadhani Eid, moja kati ya super defending wa Togo. Zimbwe Mohamed, Toni Kroos, baba mzazi mali nakubali ile, Ramadhani Eid anakubali. Kichochi Victor Kichochi Vipoling poteza mali ile, Kicho cheza ndivyo sivyo, cheza foul. Weka kule Dewinge, tukimbie kwake Zimbwe, offside.
Ojera musenya busho mutako mpato mpate mtwe. Tanjira bwana.
Na uanza tayari Lucky Dube, Gomesi, Dewinge, hatari. Idi Ramadhani, Toni Kroos, Lucky Dube, cheza sifuri kabisa kwa Kicho. Weka katikati kwa Victor Ronald, mwekea Aroni Niyongabo, levo katikati, lakini cheza vizuri sana Super Hero Ramadhani Eid. Toni Kroos wa Togo, returning offside.
Ni mali ya kuanzishwa na Lucky Dube, cheza Dewinge Msuva Dembele anacheza na itakuwa ni ya kurusha kwa faida ya timu ya Alliance.
Double force hiyo anakuja nyuma hivi.
Niyongabo Aaron anarusha kumtafuta Olovi, lakini kachezewa faulu tayari na Dembele na itakuwa ni free kick ya kuelekea upande wa timu ya Muungano saba, wazee wa saba saba hawa, vijiji vya saba. Captain Victor Donat anasimama nyuma ya mpira sasa kujitahidi kuamrisha mchezo. Victor Lucky Dube, Zimbwe, Ramadhani Eid cheza ndivyo sivyo, akicheza ndivyo sivyo. Mchezaji V pulling kama alivyosema we launch na naanza tayari, mwambia subiri pale Zimbwe. Ni Tony Cruz Kicho anamwekea Olovi, lakini Dembele tayari amemakinisha kabumbu ile na ameicharge singizwa tu na imezama nje. Superhero Niyongabo Aroni cha ndivyo sivyo, Dembele naye amemkanda mwene Dewingi anakubali. Donald Victor Niyongabo Aaron offside.
Tulie, tulie nose, tulie. Tulie nose, mutulie, bale mubaonje nose, mutulie.
Lucky Dube, Zimbwe Mohamedi na kabumbu imezama nje.
Baya ubwela.
Idi Ramadhani amechezewa ndivyo sivyo na Tony Cruz na itakuwa ni foul free kick ya kuelekea upande wa timu ya Alliance, wakati mzani ukisoma 0-0, hatua ya 16 ambayo inaendelea moja kwa moja kudimua vumbi kwenye KASACO hii ya tatu. Ni Muungano saba dhidi ya Alliance, kipindi cha kwanza ambacho bado mizani ina level. Wanza vipuling, Victor anajaribu vipuling tena, Onana anaudaka tu polepole tu na anabembeleza, ameuanza kwa The Wing, cheza pembeni vizuri kwa Kicho, kwa Mani, poteza mali ile, weka pembeni kwa Zimbwe Mohamed, anamwachia Msuva, weka pembeni kumtafuta Haaland, lakini amekutana na Lucky Dube. Unaambiwa kabumbu bila nguvu, tafsiri yake inakuwa ni nyepesi zaidi. Mali ya kurusha kwa faida ya timu ya Muungano saba. Dogo Messi, Mohamed Zimbwe, Ramadhani Eid, Dogo Messi tena kwa Lucky Dube, Ngena cheza vizuri sana Emil, lakini waziri wa mambo ya ndani Super Dewinge yupo kule na ni ya kurusha kwa faida ya timu ya Alliance. Zimbwe Mohamed aondoka na mali ile, jaribu kupiga chenga, lakini Ramadhani Idi anafika kweli kweli. Msuva anagonga boli katikati kumtafuta Super Hero, lakini Ramadhani Idi anaonekana kuwa kwenye mpira tayari. Super Hero amefanikiwa, bado anayo mali ile na Amecheza foul na Madhani Idi, itakuwa ni free kick ya kuelekea upande wa timu ya Muungano 7.
Okay. Geuka, geuka.
Mpira wirushi.
Taramerusha Super Hero Zimbwe katikati kule, unasa vizuri Katos na anawapanga vizuri mabeki wa Muungano 7, na ameanza kwa Lucky Dube,
Ila dona wachoka uve.
cha ndivyo sivyo, Dembele akimchezea Olovi na ni foul. Boni anamwambia cheza kwa utulivu, football is not a war, ni fair play.
Munge machomo ando chono siye.
Mwambie huyo Ndembere geuka, geuka Ndembere.
Donald Victor anaweka kule, lakini kacheza ndivyo sivyo. Katos Mpangena nagonga kofi tukimbie, lakini
Okay.
mawasiliano ni madogo zaidi. Kabombo ya kurusha kwa faida ya timu ya Alliance.
Sawa.
Zimbwe kwa Watogo, Zimbwe tena Watogo kwa Zimbwe, jaribu kuweka katikati pale, imeenda ndivyo sivyo ile pace. Anyanga Katos, Ramadhani Idi na anaokoa jahazi. Zimbwe namtafuta Super Hero kwa Zimbwe tena, anaokoa jahazi. Mchezaji hatari Athani, lakini anampa fair play Zimbwe moja kwa moja, na mali itakuwa ni ya kurusha kwa faida ya timu ya Alliance. Wakati tukiwa tunacheza dakika ya 43 ya kipindi cha kwanza, hatua ya 16 raundi hii, Kasako ya tatu, mechi kati ya Muungano 7 dhidi ya Alliance, mpira ambao unaonekana kuwa mgumu kweli kweli. Victor Donald cheza vizuri sana kwa Niyongabo Aaron. Donald Victor fundi anayo mali ile, bado anamkanga na anacheza anavyotaka tu. Olovi
Mpira.
mzee wa machenga sasa, arachenga chenga sasa, anarudisha sifuri kwa Niyongabo, anatafuta njia kama anamwekea Olovi, lakini wanacheza kama si Alliance.
Easy. Wala.
Refa anasema ziongeze dakika 3 kwa ajili ya kukamilisha dakika 45 za kipindi cha kwanza, na tayari zimeongeza dakika 3 kwa ajili ya kukamilisha dakika alizozisema refari 45 za kipindi cha kwanza. Tony Cruz, Zimbwe Mohamed katikati vizuri kwa Msuva, Lucky Dube Tanganyika, Zimbwe anajaribu kucheza katikati lakini na ucheza Dogo Messi na itakuwa ni kona ile. Na wamesongwa afya mchezaji, aidha anaonyeshwa kadi ya njano baada ya kutoa flagi kona.
Anaanza tayari Msuva, anayo mali ile na itakuwa ni foul free kick ya kuelekea upande wa timu ya Muungano 7 kwenye dakika 3 ambazo tumeongeza.
Avantage
Ya kwanza tayari imeenda ile.
Hey! Vini! Vini! Vini!
Na nani atapiga nafasi ile ya free kick? Hakuna mchezaji aliyekaa nyuma ya mpira. Msuva bado kuna sintofahamu pale.
Vini!
Yes. Wakati ukuta ukiwekwa pia yupo chini mchezaji Amani maarufu Msuva.
Wende mbele! Ndembele! Wende mbele! Wali umbale atuamo.
Amefanya nini?
Ni Super Maestro de Winge ambaye amesimama nyuma ya mpira.
Yaani tu ajali ule lwachuli ule sasa nawe tumeto malengo mi obe do.
Aliza katikati de Winge.
Ele juu etebile.
Mali inaenda ndivyo sivyo na itakuwa ni goal kick.
Male mi amu ya shabiki sasa afa no la lwachuli.
Anaweka chini Katosa Nyanga na anauanza lake Dub Ngena Espoir Dogo Messi. Dakika 45 za kipindi cha kwanza zimetamatika hapo kwenye uwanja wa Save ambako Alliance Nunge Muungano 7 Nunge 0-0.
Kasako TV, we make it happen.
Yes, karibu dakika 45 za kipindi cha lala salama, mechi ya raundi ya 16 Bora Alliance unaweza kawaida Singida Black Stars dhidi ya Muungano 7, moja kati ya timu ambazo zimeanza kuonyesha ubora baada ya kutoka kwenye hatua ya makundi. Anacheza ndivyo sivyo Zimbwe, lakini anayo Idi Ramadhan, jaribu kucheza Ngena kwake V pulling, anacheza boli katikati kule, anatoka nayo Mwenetambwe nje. Jaribio la kwanza ambalo alikulenga goli, lakini ni kabumbu ambayo unaweza ukajiuliza ilipigwaje ile. Anaanza tari Onana kwake Niyongabo Aaron, cheza ndivyo sivyo Niyongabo Emil Msuva, Aaron Niyongabo tena kwa Msuva, cheza vizuri sana Olovi. Niyongabo Aaron anacheza kwa kichoo. Toni Kroos kwa Onana, anainua juu vizuri kujaribu kumtafuta Msuva, anayo mali Msuva, Weka boli katikati kumtafuta Super Hero, lakini Idi Ramadhan yupo karibu na amejibu Master Katari. Onana Asani Asend Niyongabo Aaron, bali inaisha bali cheza ndivyo sivyo. Dembele na mali itakuwa ni ya kurusha kwa faida ya timu ya Alliance. Niyongabo arusha kwa kicho, cheza katikati, shirikiza vizuri tu Ramadhani Idi, bado inaishi ile maitari, ni goal kick. Waza lake Dub Niyongabo Aroni Victor anajaribu kucheza lakini Ramadhani Idi amefika tayari na itakuwa ni kabumbu ya kurusha kawaida ya timu ya Alliance. Niyongabo Aroni tena Amani Aaron Niyongabo mwaga maji ya bomba katikati kule. Katos ana mpira na anamwambia tika peti, mimi ni mkubwa zaidi yako. Dagomais cheza kwa V Pauling, lakini anakutana na Zimbwe na amemwekea moja kwa moja Super Maestro The Winge. Zimbwe tena katikati ya uwanja. Ramadhani Idi anaokoa jahazi lake Dube Tanganyika. Kicho Aaron Niyongabo cheza katikati vizuri kwa Donald Victor, fundi wa kabumbu. Naoza Victor anajaribu kumtafuta Olovi, lakini Idi Ramadhani amesema mimi ni ukuta wa dhahabu na ni lazima nicheze mali hii. Amani anachukua kabumbu na anaianza kwa Niyongabo Aaron, anapoteza mali. Mwene Tombo ameicheza na itakuwa ni ya kurusha kwa faida ya timu ya Alliance tena. Mpira umeingia kwenye upango na kuna mabadiliko kidogo ya mpira. Na uanza Chali Msuva, Aroni Niyongabo tena anaweka katikati kule. Anyanga anachukua mali ile, mrisi mzuri zaidi wa mikoba ya Fadha Mohamed Zimbwe wa Togo, cheza ndivyo sivyo, Lucky Dube anayo mali na hatari tayari amecheza. Mwene Tombwe anawadanganya mashabiki wa timu ya Muungano Saba. Msuva Victor Donald, mipango sio matumizi. Ramadhani Idi tayari amecheza nje ile. Achukua Niyongabo Aaron Olovi anayo mali na amemwachia naoza Donald Victor, sifuri kabisa kwa Toni Kroos, weka katikati pale anapoteza mahali ile. Madam Mwene Tombwe, jezi nambari 10 ambayo haijaonyesha kweli umahiri wa kuitwa nambari 10, anapigwa doba mtu pale, lakini anapoteza mahali ile. Aliambiwa weka nyavu brother, katikati ya miguu yako kuna kanjia hivi, mali ikawa inajaribu kupenyeza katikati na itakuwa ni ya kurusha ile kwa faida ya timu ya Muungano Saba. Dembele anaanza katikati kwa Ramadhani Eid, kwa Dembele tena, nipe nikupe, inakubali ile. Cheza katikati Victor Donald Olovi kwa Zimbwe Mohamed, weka katikati Dogo Messi anayecheza nyuma, huyu atakuwa ni Messi wa Thailand huyu. Messi ambaye anacheza nyuma atakuwa ni Messi wa Hong Kong. Cheza katikati kule kwa Watogo, offside. Clear offside.
Anaanza Tanganyika kwa Kitando Shukur, cheza tayari Tony Cruz. Tanganyika tena anaokoa jahazi katikati kule, lakini waziri wa mambo ya ndani Super Maestro the Winge anakutana na Emil, amedandia mgongoni, amecheza foul the Winge baada ya uaminifu kuwa mwingi zaidi. Kamgusa Konongo ile, na tafsiri ya mipira kama ile inakuwa mara nyingi sana ni kadi ya njano. Awanza tayari anacheza vizuri sana Ngena. Emil offside tayari, ile ni offside ile, alikuwa tayari ameotea mchezaji Emil, na wanakuja kufanya dub save, ni dub sub hizi. Anatoka Olovi na nafasi yake inachukuliwa na Messi wa Buza. Baada ya Messi wa Thailand kuwepo uwanjani, sasa ni Messi wa Buza anaingia, nafasi yake inachukuliwa na Kaskile. Weka boli katikati, ile wingi anakataa Victor, cheza ndivyo sivyo. Ngena bado anayo mali ile, Mwene Tombwe cheza vizuri sana, Kicho bado inaishi. Mwene Tombwe mwaga maji katikati, yamemwagika tofauti na mawazo yalivyokuwa. Kicho Mwene Tombwe tena, Waziri the Wing anawapanga sasa wafuasi, anakanda kabumbu vizuri na inakubali ile. Jaribu kucheza katikati, Victor Donald inaoza, Kaskil Lwabula ficha mali ile, Ngena anayo mali ile, anamwekea vizuri Mwene Tombwe, lakini ile ni namba 10 ya kula ile, na amecheza ndivyo sivyo. Anafanya sabu ya pili Alliance, anatoka Watogo Haaland na nafasi yake inachukuliwa moja kwa moja na Messi sasa wabuza, kijana mtanashati kweli kweli, mwili nyumba, mwili gorofa, mchezaji ambaye ni Konde Boy. Jezi nambari 14. Anaanza Dewinge Msuva anamwekea Konde Boy, wanapishana wote. Lucky Dube anaguswa tayari na Konde Boy, anamwekea Super Hero, ameingia kwenye box. Super Hero! Hey! Nafasi ya kwanza kabisa, moja kati ya masoft touch, pesa ice cream ya maziwa, anashinda Super Hero. First touch ya Messi ilikuwa yenye mafanikio zaidi. Kabumbu ya kwanza walijaribu kufanyia creativity, lakini bado Alliance hawajawa na la kupumzikia mpaka sasa hivi. 1-1, Kasako ya tatu, mechi ya hatua ya 16 bora kati ya Alliance dhidi ya Muungano 7. Dogo Messi anacheza pesi maharage na mali imezama nje. Victor Donald, Zimbwe Mohamed, Super de Winge, Messi wabuza, offside tayari. Unaanza anaucheza tayari, cheza vizuri sana Hathan Dewinge, waziri ya mambo ya ndani amecheza. Tony Cruz, Victor Dogo Messi cheza vizuri zaidi Hathan Dewinge, Ngena weka katikati huku Emil Naoza cheza vizuri sana kwa V-pulling. Naoza Emil Mwaga maji katikati, Onana baba mzazi mali na kubali ile. Waza tari Victor Naoza. Cheza pesi Maharage, poteza mali ile. Chukua kabumbu. Anaweka ngena kule lakini anaogopa kupiga na wanafanya sabu ya kwanza, mabadiliko ya kwanza timu ya Muungano 7. Anatoka mchezaji Idi Ramadhani jezi nambari 5 na nafasi yake inachukuliwa moja kwa moja na mchezaji Gero Amis ambaye ni almaarufu Ozi, jezi nambari 91, namba za Italy, namba ambazo zinaishi si hapa pekee. Zimbwe Mohamed, kijana mdogo, gonga kofi kumtafuta Messi wa Buza, ana spidi kweli kweli, lakini azima gali braza, anaweka katikati kwa Super Hero, ameanza ya kwake sasa. Konde Boy Katos, mpira umeanza kuamka sasa, anajibu Mastaka Dewinge Msuva, weka katikati vizuri, Niyongabo Aaron Mzungu, weka kofi pale Donald Victor, nipe nikupe baba mzazi Lupaso. Donald Victor weka boli katikati, anazuia vizuri Idi Ramadhani kwa kontrol ya hali ya juu na ameweka pembeni kumtafuta Dembele. Msuva tena kwenye nafasi, cheza vizuri Kaskil. Niyongabo Aaron katikati ya uwanja, Zimbwe Mohamed baba mzazi mali na kobali ile offside. Lake Dube kwenye nafasi ya kucheza offside. Weka boli katikati pale, anaitikia Zimbwe Kaskil, wanakutana na waambia anawapanga tu. Weka boli katikati kwa Aaron Niyongabo, anamwachia Kicho, weka katikati Mzungu, mali na kubali ile. Mpira una njia zake brother. Cheza vizuri Niyongabo Aaron kwa Victor. Victor anacheza vizuri sana kwa Super Hero. Victor Donald anamwachia tena Super Hero offside.
Mtangazaji unasikia? Hebu toa malalamiko.
Lake Dube Tanganyika.
Ah, dossier inaenda kwa makazi.
Kicho anacheza lakini utulivu unakuwa si mwingi zaidi akiwa amemiliki kabumbu. Cheza vizuri sana Onana, anacheza kwa kufundisha. Super Hero weka pembeni kule, anacheza Tari Dembele, lakini kijana mtulivu Idi ameutuliza na amemwekea tena Dembele. Weka katikati Victor Donald, cheza kwa Super Hero. Super Hero anamwekea Messi. Messi! Messi! Konde Boy! Inagongwa kofi moja biliani hivi na golikipa Katos. Huwezi kuona ile braza. Hili ni soka la kulipwa. Mshabiki mmoja alikuwa ananiambia huyu Messi amezaliwa Muungano 7 na hawezi kuwa na la kufanya. Messi amegusa mipira midogo sasa, lakini imeanza kuwa na faida zaidi. Messi analiandikia goli ambalo unaweza ukasema hili limefungwaje hili. Hawa Muungano 7 walikuwa wanaulizwa hao wanafungwaje sasa, na wameanza kukubali amri sasa, wanafungwa kama walivyofungwa. Linapigwa kofi la aina gani pale? Unaambiwa mkubwa ni dhahabu brasa, mkubwa ni dhahabu brasa. Nyuma ya kamera za Kasako mtu alikuwa anasema lazima msaliti awepo. Hakujawa msaliti, hakujawa msaliti. Huyu ndo Messi Konde Boy naye mjua huyu, anawasimamisha mashabiki wa Alliance. Alliance 1, Muungano 7-0. Hii ni Kasako ya tatu brother, moja kati ya ligi ambazo zina vibe kweli kweli. Kocha anamwacha mchezaji mwenye goli nje, mchezaji ambaye amewainua mashabiki, ametoa space ice cream soft moja ya maziwa kwa Super Hero akashindwa kutendea haki ile pace. Wanaanza Ozi Kicho Niyongabo Aaron Msuva Msuva bano na mali ile Kicho Mzungu ndoka na mali ile cheza katikati Super Hero anaondoka na boli Victor cheza katikati Victor Dogomes corner kick.
Huyu mwana alibafunga.
Na mali itakuwa ni corner kick. Anaanza Onana Niyongabo Aaron anacheza Ramadhani Idi kwake Nestori, lakini tafsiri inasema kwamba Messi amemchezea foul Idi. Lucky Dube anaambiwa utulize mpira kwa ajili ya kuhakikisha show ya kibabe inaendelea moja kwa moja kuchukua nafasi. Anaanza kwake Katem. Ozi Katema tena Lucky Dube anakutana na Dewinge, kijana mdogo mwenye mwili wa dhahabu, anaucheza katikati vizuri. Jafet Aaron Niyongabo, mali tayari imezama nje ile. Alikuja katikati na dakika 90 za mtanange wa raundi ya 16 bora kati ya Alliance dhidi ya timu ya Muungano 7 zimetamatika kwa faida ya timu ya Alliance 1-0, bao la Alliance likifungwa dakika ya 61 na mchezaji Messi kwa akipokea pesa ice cream moja kutoka kwa fundi Victor Donald na naoza wa mchezo wa leo. Mimi ni Captain Elmi Grosso nita leo Pape Bashi na na John Robert kwenye matangazo hii ya moja kwa moja ya kutoka Kasako TV, na mpaka hapa sina la ziada. Like, comment, share na kusubscribe Kasako TV kwa ajili ya kupata update kutoka Kasako. Bye.
Kasako TV, we make it happen.